TV Updates.
Siku ya tatu na ya mwisho ya kongamano hili la kimataifa la biashara nchi zinazozunguka Ziwa Tanganyika limehitimishwa na Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Innocent Bashungwa ambaye amemwakilisha Waziri wa Viwanda na Biashara. Sasa MSL imenufaika vipi na kongamano hili?
Kwa jina naitwa ndugu Anton Steven, mwakilishi wa kampuni ya huduma za meli. Katika kongamano hili la uwekezaji wa biashara kwa maana ya nchi ambazo zinazunguka Ziwa Tanganyika, leo ni siku ya mwisho. Sisi kama kampuni tumejionea mambo mengi na fursa, na matarajio yetu ni kwamba kipindi tutakapoanza biashara, kwa kwamba huduma itakapoanza rasmi kwa hizi meli ambazo tunaendelea kuzitengeneza na ambazo tunatarajia kuzitengeneza, tunatarajia kwamba tutapata fursa kubwa ya kufanya biashara, kwani katika kongamano hili tumekutana na wafanyabiashara wengi wa nchi tofauti tofauti, hususan tumekutana na wafanyabiashara wa nchi ya DRC, tumekutana na wafanyabiashara wa nchi ya Burundi, lakini vile vile tumeonana na wafanyabiashara wa nchi ya Zambia. Hawa wote ni wadau ambao tulikuwa tunafanya nao biashara huko nyuma kabla ya meli hazijasimama, lakini tunatarajia meli zitakapoanza upya tutakuwa nao pamoja, na baadaye tutakuwa na wafanyabiashara wa bandari za Kalemie pamoja na Uvira kupata maoni yao, nini wanatarajia kutoka kwetu.
Kuhusu wadau washiriki, nini hasa neno lao na wanataraji nini kuona baada ya kongamano hili?
Kwa majina naitwa Claudi Musa, ni mwenyeji wa DRC. Natoka kwenye chama cha wafanyabiashara nikiwa mshauri.
Ehe, tuambie, mmekuja kwenye forum hii, kwenye kongamano hili kubwa kabisa. Kuna mambo mengi mmeyazungumza. Ni nini hasa katika biashara zenu pengine kinawaletea ugumu wa kuweza kufanya biashara sawa sawa?
Mambo yako mengi sana ambayo yanaifanya biashara iwe ngumu sana hapa Tanzania, na nitazungumzia katika changamoto ambazo tunakutana nazo. Nimechukua moja hili la watu wa marine. Changamoto ambayo tunakutana nayo kwa Tanzania, wakati boti zetu zinapakia mizigo, watu wa marine wanavizia, wanasubiri boti imeshapakia na kuondoka, imekuwa majini, imeshakuwa ziwani kule, wanaivizia na kuifuatilia kule kwenda kuwazuia wale boti na kuanza kuwatishatisha na kuwauliza vibali. Yani ni mambo ambayo kwa kweli kwa Kongo tunayaona kama sio mambo mazuri.
Sasa pengine unafikiri nini kifanyike ili kusudi muweze kufanya biashara vizuri kati ya Kongo na Tanzania? Maanake nyinyi ni ndugu zetu, sisi tunahitaji na nyinyi mnahitaji. Nini kifanyike ili biashara ifanyike vizuri kabisa?
Tunaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iweze kuliangalia hili ambalo linalotutatiza hususan kwa watu wa marine. Yaani waachane kabisa na tabia za kwenda kuvizia maboti kule ziwani.
Mlizungumzia kuhusiana na swala la ucheleweshwaji wa vibali. Hili liko vipi?
Ndiyo, kwa kweli swala la ucheleweshaji wa vibali lipo, na sio ucheleweshaji tu, vibali vimekuwa vingi sana. Ukianza kuhesabu vibali ambavyo vipo katika bandari zetu hapa Kigoma, kuna vibali vingi sana ambavyo vinaifanya hata biashara ishindwe kustawi vizuri.
Tulifurahi kuona meli kubwa ya MV Amani ikianza biashara yake kati ya Ziwa Tanganyika kwa maana ya bandari ya Kigoma na kuelekea huko DR Congo, lakini hatuioni sasa. Nini tatizo?
Tatizo liko pale. Tatizo, meli ya MV Amani sasa hivi imepata soko kubwa pale Uvira. Kule Kongo kuna sehemu inaitwa Uvira, ndiko meli ya MV Amani inaelekea. Ina ratiba ya kila wiki, yaani kila wiki lazima inasafiri kwenda kuchukua, maana mizigo ni mingi, haiwezi kuja tena huku. Na hata sisi ambao tumesalia hapa Bado tumekuja kwenye kongamano hili ili kuangalia kama kweli serikali inaweza kuchukua haya au kusaidia haya malalamiko au changamoto zetu iweze kuzitatua ili tuweze kuendelea na biashara.
Kwa upande wa Central Corridor, nini hasa shughuli yao muhimu na uhusika wao katika kongamano hili?
Sasa kazi kubwa ya Central Corridor ama ushoroba wa kati ni kurahisisha biashara, kutumika kwa upande wa kuweza kuondoa mipaka kwa upande wa biashara. Sisi tunapenda kufanya biashara bwana, hatutaki kukuwa na vikwazo kwenye biashara. Sisi lengo letu ni kurahisisha, kukaa pamoja na wadau, kuangalia changamoto upande wa biashara, na pamoja tunatatua zile changamoto zote, tunaiondoa ili biashara ipate kukua, kukuza.
Mtazamaji, kutoka hapa Kigoma katika ukumbi huu wa NSSF, mimi ni Edmond Ruta Jama na hii ni Meli TV.
Meli TV.